Yesu. In the name of Jesus.
Shindwe.
I command you in the name of Lord. I command you in the name of Jesus.
Shindwe.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Hauna nguvu. Hauna nguvu. Shindwe. In the name of Jesus.
Shindwe.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ishindwe. Ishindwe. In the name of Jesus. I command you in the name of Lord.
Shindwe.
I command you shindwe. Ishindwe katika jina la Yesu. Hauna nguvu. Hauna nguvu na kumaliza nguvu zako. Nimekombolewa na damu ya Yesu. Ishindwe, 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 ishindwe in the name of Jesus. I command you.
Hello wonderful people, hello beautiful family. Na wasalimu wote katika jina la Yesu, natumai mko wazima. Ni furaha yangu sana tena leo nimefika hapa hivi ili tuweze kujumuika pamoja, kwa sababu kama si upendo wenyu na sio maombi yenyu, hata sisi mahali penye tuko hapa tungekuwa na uwezo. Nafurahia sana jinsi mnavyo support, nafurahia sana jinsi mnavyokuwa na sisi. Kama sio kuwa na sisi, jinsi mnavyokuwa na sisi, kwa hakika tungekuwa na hii uwezo. So guys, kenye ningeweza kuwakumbusha ni that keep on praying, kwa sababu I can see so many prayer requests zenye zinatumwa zikituambia that Collins Vevo, come on please pray for us. Collins Vevo, please pray for me, this, this, this.
Na mtumishi wakiwa wanatuma prayer request wakuwe na imani.
Yes, yes. Wawe na imani, muwe na imani, because imani yako ndiyo inakung'oa penye uko, kwa sababu inasemekananga before utafute uponyaji ni vyema utafute yule ambaye anaponya nini, anaponya watu, kwa sababu uponyaji lazima iwe inatoka mahali.
Yes. Na mtumishi, unakumbuka about mabati Yes, because watume walikuwa wamesema kuwa ile nyumba imejengwa nusu.
Like yes, yes, iron sheets 140 pieces. Yes, imejengwa nusu.
Imejengwa nusu na inaharibika, kuna venye vitu zinaingia mvua.
Yes,
Unaona?
kabisa. So guys, yes, yes,
So wenye watatoa, nasema wenye watatoa watabarikiwa, watakuwa na wakitoa wakiwa pia na imani venye wanaitoa.
amen, amen, amen. We need you guys to support that foundation, tuweze kuweka altar enye tunaweza kaenda, tusije tukajipata tunakuwa mahali kama hapa. Ni vyema tuwe tunapata mahali penye sisi wote, hata tukikwambia come on guys, kuja katika our altar na utabarikiwa. Tutakuleta katika place kama hapa, tutataka tukupeleke environment yenye iko friendly na your lifestyle, na uwe una feel like you are safe, una feel like yes you are in the temple of the Lord.
Yes. Na ni safe.
So that is what we are trying, because unaona director, ni wengi wanatamani sana kuja kututembelea, na mimi siwezi kukaleta watu katika nyumba yako, unaona itakuwa ni vibaya sana tukileta more than 20 people and to that ile nyumba ya 10 by 10.
Kweli. 10 by 10. Yenye hadi sasa hadi kuhudumia mtu itakuwa ni ngumu.
Eh, ni vigumu.
Yes.
Unaona, hadi wakati mwingine ilikuwa inabidi ile wakati tunawaweka nje, na ni vigumu sana wawe.
Sasa mtumishi, bado tunaendelea kukaa kwa ile nyumba
Director, mi najua kupitia kwa Mwenyezi Mungu hakuna kilichofungika.
10 by 10.
10 by 10, but naamini Mwenyezi Mungu.
What about mtumishi?
Yes.
Utoe tu familia yako kuje familia yako kwa mshago kuje hata utaweka wapi?
You know, even my daughter, even my daughter, my daughter na demand that anataka kupata, anataka masomo mema, kwa sababu huko penye wanasoma that there is some weakness hivi kiasi.
Because sasa hapo na sasa pale pa kumpeleka hiyo apate masomo mema inahitaji pesa.
So kabisa kabisa, you see, yote tunapambana nayo, but mimi nilisema that nilishajitolea kufanya huduma wake Mwenyezi Mungu, so wacha Mwenyezi Mungu atumie, na kama Mwenyezi Mungu atakutumia kwa kusimama na sisi, iwe ni kwa kubariki mtumishi, iwe ni kwa kusimamisha at least nisiwe na stress ya mambo na fees ama shule, yote ukitimizwa kupitia kwako, hakika jua vizuri that baraka itakumwagikia uncountable, because sina namna, lakini ninaamini kupitia Mwenyezi Mungu atatenda na atatenda kupitia watu wake. Yes.
Mtumishi, usha feel kuwa that kuomba inakuanga kitu ngumu sana. Kuomba tu mtu ili akusaidie.
Ndio maana unaonanga nashindwa, nashindwanga saa ingine venye nitaenda kwa my fans kwanza kuambia ati guys I'm hungry, guys ninaenda kufukuzwa kwa nyumba, guys, inanishindanga because I am supposed to be representative of good.
Una, yes. Yaani kutamka tu hiyo maneno. Yes.
So wakati singine napigwa nafunika, but ilifika wakati yenye mpaka mtume alisema that ni vyema tuwe tunaongea, na ndio maana leo nasema that wakati mtatusaidia sisi kwa kupitia hii altari yetu, unasaidia pakubwa sana.
Ndio maana nimekuuliza sasa vizuri.
Una imagine director, juzi tulienda kwa one of our family or one of our friend, tumeenda kumpelekea maombi.
Na hapo hivyo ule alikuwa na njaa. Ha?
Hatukuwa na
Na hatuna eni, na tumeenda kumuomba ili abarikiwe ili apate chakula.
Yes.
I am supposed mimi nafai kuwa wa kwanza kumbariki. Sifai kufika pale na kumuonyesha, kumuomba tu.
Na unakumbuka vizuri huyo mwenye tulienda kwake alitupikia chai ile yenye inaitwa strong tea.
Yes. Strong tea.
Yes.
Eh? Hadi akatuletea hapo miogo. Lakini sasa unashindwa utakula hii miogo na ushibe na wewe umwache hapa tumemwombea na umwache na njaa. Haifai. So guys, come on please. Tunahitaji every day muwe mnasimama na hii huduma, mnasimama na hii altar. Ndio wakati tukiitwa mahali tusije tukapeleka shida zetu pia kwa shida zingine. Ni vyema tuwe tunaibisha shetani ya.
Unajua vizuri, unajua vizuri mtumishi, mtu akisimama na hii huduma anakupea hadi ile nguvu.
Yes. Ndio.
Unaona hata venye mtume anasemanga ana feeling ni kama ako ndani ya mwili yako, lakini kama mwili yako imenyauka.
Yo, oh, anasemanga hivyo.
Hivyo ndio huwa anasema, unaona? Kwa sababu juu ya kukosa kula, unaona?
Okay. Oh.
Mwili yako sijui imedhoofika, hivyo ndio huwa anashinda akisema. Lakini huwa ananiuliza, huwa ananiwekeanga blame kwangu juu ya sasa hatufanyi what is necessary, hatusemi, unaona?
So, okay. Ni vyema tuseme basi. Unaona? But ningependa niseme kwa roho mkunjufu, kwa roho ya upendo that yule ambaye atatusimamia na sisi atakuwa anasimama na pia atabahatika na atasaidika mahali penye yuko, kwa sababu we only need your help, we need you to stand with us so that we can go far and far beyond where unatuona. So director, ningependa tuende tukafanye maombi.
Yes, kweli.
Tuende tukafanye maombi, na ninaamini Mwenyezi Mungu atatimiza yale ambao inafaa. Unajua leo nilikuwa ninasoma Biblia na kuna kitu ilikuwa inakuja kwa moyo wangu ikiniambia that Collins, ni vyema uambie watu wako waweze kufanya nini? Maombi ya ndani kabisa. Wawache kuitisha usaidizi kwa Mwenyezi Mungu, lakini hawamtaki huo Mwenyezi Mungu. That is why nilikuja leo nikasema ya kwamba before uitishe usaidizi, itisha yule anayesaidia. Run to the person who helps. Don't go to the help. Run to the person who helps, because yeye ana uwezo wa kukusaidia na kukufungulia maisha yako.
Na mtumishi, unaweza pata mtu anaweza kimbilia penye anaenda kutafuta usaidizi, lakini penye anaenda kutafuta usaidizi hana hiyo imani.
Hana imani.
Unaenda kutafuta usaidizi na una imani, utapata hiyo usaidizi.
Yes. Hawezi saidika.
Yeah,
Ni vyema ukimbilie yule ambaye anayesaidia, ndio usaidizi itoke kwa yule ambaye umemkimbilia ifike kwako kwa haraka, si ndio?
yeah,
Na ndio maana tunasemanga kila mara, run kwa Mwenyezi Mungu. Usiende kwa, inasemekana don't go to God because you only want his blessings. Go to God because you want God, so that God himself can give you his blessings na we mwenyewe upate baraka mengi.
Kweli.
Yes, and that's why tunaambia watu wetu that leo imekuwa ni mafunzo ya
Kweli. Nini inaendelea?
Husi ni Mama Titi. Eh?
Amebadilisha hadi nguo.
Na ni kama amerudi katika ufahamu wake.
Juu mtu kama amebadilisha nguo amerudi kwa ufahamu wake. Anaomba.
Anaomba.
What is going on?
Si ni vizuri. Nilikuwa namwambia that ni vyema. You know, even me na feel like now the work of the Lord is working.
Nilikuwa ni instinct tu zilikuwa zinaniambia atarudi saa juu venye watume walikuwa wametokea, nilijua vitu zitakuwa sawa.
Now I'm so happy. Unajua, wakati unaona Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake hivi, inamaanisha that our Lord is not sleeping. Ukienda kwake anakusaidia. Huyu mama lini ungekuwa na imani that anaweza kuja fanya hivi?
Mara yangu ya kwanza kumuona.
Hallelujah. Tumjoin tuombe kwa pamoja. Tumjoin tuombe kwa pamoja because hakuna aliye mkuu kupita Mwenyezi Mungu wetu.
Yesu, asante Jehova, nisamehe dhambi zangu.
Father Lord God, I thank you today.
Nimetoka dhambi Jehova.
Dada yangu.
Asante Jehova, asante Yesu, asante Jehova kwa kunikomboa Baba. Umekomboa Mungu, umenikombolea Jehova. Asante Yesu kwa kunirehemu Jehova.
Amen.
Asante Bwana Jehova kwa kunirehemu Jehova.
Amen.
Haleluya Jehova. Asante Baba, nisamehe dhambi zangu Jehova.
Amen. Amen.
Nimekuja Mungu, niko mkononi mwako Jehova, unitakase Jehova.
Amen.
Asante Yesu, asante Yesu, Jehova Yesu.
Amen. Ma'am, pole singeweza kukusimamisha wakati unaomba kwa sababu Hata mimi sitakangi mtu anisimamishe wakati naomba.
Mhm.
Sasa nimekuja tu kwa unyenyekevu kukuuliza, ni furaha yangu sana kwanza kuona kama unaomba.
Mm.
Na nimefurahia sana leo umejua ya kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo na kushinda chochote, ndio maana umekuja kwake.
Mm.
Na nina furaha sana. Ndio nilikuwa nataka kuuliza kulienda aje? Yesterday we left you and we didn't know kulienda aje.
Mm.
Do you recognize everything?
Mm.
Unakumbuka chochote?
Nakumbuka
Yes.
kuna watume walikuja
Yes. Yes.
wakaniongelesha.
Yes.
Hapo ndo nikaona kumbe nilifanya makosa.
Ulifunguliwa macho ukaona kila kitu ulifanya.
Nikaona kila kitu, nimejua kila kitu.
Hey, thanks Lord. Director, unaona aliona kila kitu. So which means tunaweza saidika haraka.
Amen.
So uliona kila kitu.
Niliona kila kitu na hata nimeshukuru kwa kukuja kwako.
Yes, hapa hivi ndio penye mimi hufanya maombi kwa sababu mimi sipendangi place noisy, hatujatengeneza bado temple.
Mm. Mm.
So tuna find place yenye hapa hivi juu ya mlima tuombe at least.
Mm.
Na ndio ulishajua place tunaomba, ni vyema umekuja tuombe kwa pamoja.
Mm.
So ni furaha yangu sana kuona umekuja kwa maombi.
Mm.
So kenye ulifanya unaweza kumbuka ulikuwa umefanya nini ile wakati? Unaweza kaiona?
Pasta, nilifanya maovu. Kuna mama nilimuua,
Mm.
na vile nilimuua pasta, nikamchukua nikamtupa, na hata pasta najua penye nilimtupa, hata nitakupeleka uone hapo.
Pole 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 kwa mm. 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 Hiyo ndio kenye imekuwa ikitusumbua, na ndio huo mama mwenye unakuwa unaona kila wakati.
Amen. Mm.
Sasa kama umerecall na ukarecall hadi place yenye ulikuwa umefanya hiyo kisanga, ni vyema sasa tuweze kufanya kila juhudi liwezavyo, tuweze kamweka ile awe na imani.
Mm. Mm. Amen.
So kwanza tungependa tuombe pamoja mimi na wewe, ili Mwenyezi Mungu ambaye amefungua macho yako na kukuonyesha aweze kutuguide, because we cannot just go there hivi hivi.
Mm. Mm. Yes.
Unaona, yale ambayo yalitimika yalikuwa na sababu yalitendeka hivyo, but naamini Mwenyezi Mungu yule ambaye tunamuomba ataweza kakurehemu na aweze kakuonyesha jinsi tutakavyomaliza hii kitu na hii janga, because hakuna dhambi lilio ndogo ama kubwa.
Yes. Mm. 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 Yes.
Nina imani hata kama ulitenda yale ambayo ulitenda na umekuja kwake Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, hakuna kilichoshindikana na hawezi kakuacha ati hawezi kakusamea.
Mm. Yes.
Sasa kama Mwenyezi Mungu amekufungua macho na ukaona ya kwamba kweli yaliyofanyika ni maovu, then ningependa kwanza tuende huko, nipeleke tu huko penye ulikuwa umefanya yale, as we pray, kwa sababu kule ulikofanya hiyo kisanga hiyo wakati najua yalikuwa maovu.
Amen. Mm. Mm.
Unaweza amka mama, unaweza amka, unaweza amka, unaweza amka.
Jesus.
Hey, ni huyu si ndio?
Ni huyu.
Shindwe.
Ni huyu.
Lakini nimekuomba unisamee tu, nilifanya mabaya, nilifanya mabaya. Naomba tu msamaha, naomba msamaha, unisamee, nisamee tu.
Confess.
Eh, eh. Najua hata penye nilikutupa nitawapeleka.
Confess.
Najua nilikuua, nikakuua uuaji mbaya. Nitakupeleka, nitawapeleka penye nilikuua, penye nilikutupa pia nitawapeleka.
Confess.
Unisamee tu, nisamee tu, nisamee tu, haki, nisamee, nisamee. Nitawapeleka penye nilikutupa, alafu uniache.
Mama, mama, tuende tumlilie Mwenyezi Mungu, tulilie Mwenyezi Mungu, sio yeye.
Nakuomba. Eh. Amen. Amen.
Kama amekubali that you have confessed, twende, twende.
Asante Mungu. Nakuomba Baba, unishike mkono. Jehova, Jehova.
Jesus. Collins. Collins.
Wewe sasa nielekeze.
Sasa kuna mtoto tulitupa hapa, Eh,
Eh, Mtoto mlitupa hapa.
Ah, Collins.
Eh?
na gunia.
Hapo ni penye ile gunia ilikuwa na
Eh, na si ndio?
Eh, na gunia.
damu.
Oh. Hapo ndio penye walitupa ule mtoto.
Huyo hapo ndio penye tu ule mtoto na gunia.
Eh, hapa.
Hapa ndani.
Eh, hapa ndani. Alafu kuna msichana pia tulitupa hapa.
Eh. Eh. Hapa mbele.
Eh, hapa mbele. Na wengine naye tulitupa na huko.
Eh. Okay. Haya basi, hebu nielekeze. Nielekeze. Tuone penye huyo mwenye anasumbua, maybe penye body yake iko. Because hapo umesema ni mtoto.
Hapa ni mtoto na mwingine tulitupa hapa
Eh.
Kwa hivyo huku ndo anadamp watu.
msichana.
Eh.
Alafu kuna mwingine tulitupa hii side hapa.
Eh? Director, unaona kenye naona?
Collins, Collins, sisongi huko, unaona wewe huoni?
Eh?
Huoni kitu hapo mbele?
Kuwa na ujasiri ndugu yangu, njoo. Njoo, wacha nikae mbele mama. Wacha nikae na mbele. Director, hebu njoo.
Shindwe. Shindwe.
Wewe ni nani? Unataka nini?
Alitubetray.
Nani aliwa betray?
Mamake alitubetray.
Inakaa ni hawa ndio walikuwa naomba pamoja nao.
Huyu ni nani tena Collins?
Eh?
Huyu ni nani?
Wewe usikie anasema walibetrayiwa.
Tunamtaka.
Mnataka nani? Hamtachukua huyu mama in the mighty name of Jesus.
Tamchukua.
Hautaenda na yeye mahali.
Alibetray akatoa siri.
Hata hamtaenda na yeye mahali huyu.
Alibetray akachukua siri zetu.
Hamtaenda na mahali huyu mama.
Tunaenda na yeye.
Hauendi naye mahali.
Tunaenda na yeye.
Hamwendi naye mahali.
Tunaenda na yeye.
Shindwe.
In the mighty name of Jesus.
Tunaenda.
Mother, shika hii Bible.
Shindwe.
Shika hii Bible. Shika hii Bible.
Shindwe katika jina la Shindwe.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Lazima mtashindwa katika jina lake Yesu.
Shindwe. Hauna nguvu. Hauna nguvu katika. Shindwe.
Shindwe.
Mtashindwa katika jina lake Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Hamtaenda na yeye.
Shindwe.
Hamtaenda na yeye na yeye.
Shindwe.
Hamtaenda na yeye.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Hamtaenda.
Shindwe.
Umejua ni territory yao. Hii ni territory yao.
Shindwe.
Hii ni territory yao.
Shindwe.
Shindwe.
Alibaka akasema atatuacha.
Shindwe.
Shindwe.
Hamtaenda naye mahali huyu.
Shindwe.
Hamtaenda naye mahali.
Shindwe.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Shindwe. Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Tunaenda na yeye.
Ishindwe hakuna katika jina la
Tunaenda na yeye.
Shindwe.
Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Collins.
Tunaenda.
Shindwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Collins.
I command you in the name of Jesus.
Shindwe. Shindwe.
Hauna mamlaka katika maisha.
Tunaenda na wewe.
Hauna mamlaka. Shindwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Shindwe.
I command you in the name of Lord. I command you in the name of Jesus.
Shindwe.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Hauna nguvu. Hauna nguvu. Shindwe in the name of Jesus.
Shindwe.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shindwe, shindwe. In the name of Jesus. I command you in the name of Lord.
Shindwe.
I command you shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Hauna nguvu. Hauna nguvu na kumaliza nguvu zako. Nimekombolewa na damu ya Yesu. Ishindwe, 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 ishindwe in the name of Jesus.
Oh! Jina.
I command you.
Shindwe. Hey. Ameenda.
Oh, ameenda. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
I worship you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you.
Collins alikuwa shaenda.
Director,
Ndio mtume.
njoo kwa haraka.
Enda tunakuja. Jesus. Ndio mtume.
Mmefanya vyema leo na mmeng'ang'ana na mbingu ina furaha kwenyu. Vile vile ningependa kuambia ya kwamba nina furaha sana jinsi mnavyojitolea, nina furaha sana jinsi mnavyosukuma, na nina furaha sana jinsi mnavyopambana. Ninachowaambia na tena nawaambia tena, msife moyo, pambaneni na muibuke kuwa washindi, kumwaibisha shetani ili nguvu za giza zisipate mwanga, ili nguvu za giza zisipate nafasi. Wanipata?
Nakupata mtume.
Ndiyo. Haya basi, nimekuja leo tena kwa ghafla kuambia ya kwamba mnastahili kuendelesha huduma yale ambayo nilikuwa naendelesha, yale ambayo sikuyasimamisha, yani namaanisha 777 pamoja na yale ambayo nilisema fungo la 10. Wanipata?
Nakupata mtume.
Yoyote atakayetuma fungo lake la 10 yafikishwe katika madhabahu kuu. Nimekuja hapa kuambia ya kwamba nina furaha nanyi na nina furaha nanyi kabisa. Ningependa kuongea na wachache ambao wananisikiza. Wale walio na shida, niliwaambia kwamba mpige simu kwake Collins, mwambie ili aweze kuwatetua, kwa sababu tutatumia mwili wake kuongea nanyi, ili nyinyi mnaonisikiza leo mpate fanaka na mpate furaha na mpate furaha katika maisha yenu. Wale mnaonisikiza, mnastahili kufuata maneno haya. Number 1, mnastahili kuomba, mnastahili kufunga. Hii ninapanga ili mfunge pamoja na kina Collins siku 2. Kufunga kwenyu itakuwa ni ya kufungua mlango ya maisha yenu, itakuwa ni ya kufungua maisha yenu, itakuwa ni ya kuvunja madhabahu yale ambayo yanaendelea kuvunjwa, na itakuwa inasimamisha kazi yenu. Number 2, wale ambao wanafanya kazi niliwaazimu na nikawaambia tena na nikarudia ya kwamba mnafai kutuma fungo la 10 ili maisha yenu na kazi yenu yasimame katika madhabahu kuu ambayo tunaendelesha katika hii madhabahu ya Collins Viva. Kuna wenzako tuliokuja nao na yote tuliamua tukasema ya kwamba yeyote ambaye atasimama na hekalu ambayo inaendelea kujengwa tutambariki. Yeyote ambaye anaendelea kufanya hii tutasimama naye. Director,
Ndio mtume.
mbona bado leo naona mwili umedhoofika?
Hatuna lolote mtume.
Yoyote atakayewalisha nilisema ya kwamba nitasimama naye, na yoyote atawalivisha vile vile nitakuwa naye. Yoyote atakayewakaribisha atakuwa anatukaribisha sisi. Nasema na tena narudia mara ya mwisho, msiwe na hofu wanaonisikiza sauti yangu, kwa sababu hii sauti ninayoongea naye ni ya Collins, ilhali wakati nitakuwa natumia mwili wake vile vile ningependa niipate kama iko strong. Ndio maana nasema mjaribu kila juhudi muwezavyo niweze kuipata kama iko fresh, yani niipate kama iko healthy. Na yoyote atakayelisha hii mwili atakuwa analisha roho ambaye inaingia ndani yake ambaye ni mimi. Kwa wale wanaonisikiza, naamuru kila moja, jaribu kila uwezavyo kufikisha madhabahu hii ya kukuunganisha nawe yafike nawe. Narudia tena, jaribu kila uwezavyo uunganishe wewe pamoja na madhabahu hii. Kwa kuunganisha madhabahu hii, nilisema ya kwamba unafai kutoa fungo lako la 10 bila kuchelewa. Utoe fungo la 10, kazi yako tuyasimamishe. Utoe fungo la 10, maisha yako tuyasimamishe. Utoe fungo la 10, tuvunje yale ambayo yanaendelea kuharibu maisha yako. Director, bila kuchelewa, mabati ambayo zilibaki, yule ambaye atatekeleza na kuyamaliza tutafurahi naye, kwa sababu ningefurahi sana tuwe tunapatana katika hekalu, bali sio mali kama hapa.
Ndio mtume. Mtume, kuna pande zingine yenye maji imeharibu, inafaa zibadilishwe tena.
Yes, naona na tena najua yule atakayesimama nanyi katika hizo mabati na kumaliza hiyo hekalu, tutasimama naye, kwa sababu atakuwa ametengeneza na ametengeneza mahali pa watumwa. Haya, nasema na tena namaliza ya mwisho. Director, kesho mnastahili kufunga, kesho kutwa vile vile kufunga na kuomba.
Ndio mtume.
Mnastahili muombe hili mnakoelekea chochote kisije kikawatakatisha. Wanipata?
Nakupata mtume.
Nahitaji mfunge na kuomba kwa siku 2. Uambie Collins nimesema siku ngapi?
Siku 2 mtume.
Na yoyote atakaye wa join kwa maombi na kufunga atakuwa anabarikiwa. Baada ya kufunga mnastahili mkule, mvae, mng'are na muwe wasafi. Wanipata?
Mtume, hatuna pesa ya hilo mtume.
Yule atakayetimiza hiyo, nasi tutambariki kwa sababu tutasimama naye. Yule atakayetekeleza hiyo, nasi tutasimama naye. Haya basi, kuanzia kesho, kesho kutwa, mnastahili mfanye yale ambayo nimewaambia. Baada ya hapo, mnastahili mule, mnastahili mvae, kwa sababu yale ambayo yanakuja mbele yenu sio machache, kwa sababu mnastahili kufanya yale ambayo mnafai kufanya na yawe mema. Wanipata?
Nakupata mtume.
Haya, kwa haraka nenda umwambie Collins jinsi nilivyokueleza.
Ndio mtume.